Okay, mtazamaji wa Moshi FM Online, kwa hivi sasa tuko na Niva Super Marioo. Yes, akiwa ameongozana na mrembo. Kama unavyoelewa, Niva jamani, Niva popote akiwepo lazima watoto wazuri wawepo. Mambo ni aje Niva?
Poa, usimwite mrembo. Huyu ni superstar Kilimanjaro.
Ndio.
Anaitwa nani?
Atajitambulisha mwenyewe.
Huyu ndo superstar Kilimanjaro. Mimi ni star African America. Huyu ni star wa huku panaitwa nyanda za nini?
Kilimanjaro babu.
Nyanda za juu? Nyanda za juu wapi?
Kaskazini.
Kaskazini, si ndio eh? Niko na msanii bora wa mkoa wa Kilimanjaro wa kike ambaye ameshinda tuzo. Nimejivunia kukutana naye na napenda kazi zake na pia nafurahishwa na yeye pia. Na pia namwambia Mungu asiwe msanii wa Kilimanjaro tu, awe msanii wa Tanzania nzima.
Okay, Niva ukiwa kama msanii lakini vile vile ambaye umejenga identity yako kwa muda mrefu sana. Yaani ukitaja tu Niva Super Marioo watu wanakufahamu, wanakujua. Ni kwa namna gani umeweza kusupport na kuibua vipaji mbalimbali vya wasanii, si tu Dar es Salaam na maeneo mengine mengine, kwa sababu umemsifia hapa Mwana Dafada.
Mimi ni msanii pekee ambaye naweza kusema nilitolewa na Tuesday Kiangala 2006 Jumba la Dhahabu ya.
Jumba la Dhahabu ile. Nakumbuka?
Na katika wasanii wa Jumba la Dhahabu sasa hivi tumebaki wawili, mimi na Kitale.
Wacha wale kina Baga wale.
Yaani baga kidogo najikongoja kongoja. Yeah. Hiyo walobaki wote hawapo. Kina Basupa, kina Kojak, kina Kabula, so kina Winter, so hawapo. Na mimi pia katika zao langu pia nashukuru Mungu nimemzalisha Wolper, mtoto hapa Moshi. Jacqueline Materu wa Dodoma, lakini Central Zone, lakini kazaliwa hapa Moshi. Dennis David kazaliwa Kagera. Gabo Zigamba kazaliwa huko Tanga.
Hao wote ambao unawa mention ni umewavumbua wewe.
Pita katika mikono yangu mimi. Kameramani, madirector wakubwa ambao ni Gabo na nini Faidi Uwezo, kuna Mbulu Zewani, kuna Godi kazi nyingi ambayo yuko Uba. Aliyenisaidia mimi kwenye kazi yangu ya kwanza kuigiza ni marehemu Mzee Majuto, movie inaitwa Mkalimo. Kaja mtoto wa kitaa na akaja kumsaidia Dariama, Tabu Okelana na Tabu Kiboko. Lazima nikumbuke fadhila na nikumbuke pia niliowasaidia. Of course kipaji cha sister ni kikubwa sana. Kwa mfano kama msanii wangu sasa hivi anayefanya vizuri, japo nilimtoa, alikuwa na skendo nyingi, lakini mimi ndo director wake wa kwanza na alianza kwenye kuigiza Gigimane. Najivunia Gigimane. Pia najivunia watu wengi wengi ambao wengine pia nimewapa adhabu, si wataji, lakini mastaa pia.
Kwa nini wataji?
Mimi ni hivyo babu, mimi ni mkorofi, mimi nina gubu, mimi afu ninanongwa. Mwana mtoto Mwananyamala.
Naelewa Niva.
Elewa? Mtoto Mwananyamala hospitali na mtoto Mwananyamala.
Nakupata. Ila wote watoto wa Dar.
Wote tunadaa sisi. Ila sio wanaume wa daa.
Tumekutana hapa. Mimi mwanamke sasa.
Ndio maana ule mpumbavu wa Manzese avileta ujinga kipindi kile, nikamwambia chagua chaka na kuja mimi. Kwa mimi naamini na kipaji cha dada, naamini kupitia yeye. Mimi ni director ambaye na direct na naandika pia. Kwa hiyo nikiona msanii ambaye ana vision, naiona vision yake kabla hajaiona vision yake. Mbona kama mdogo wangu Nasibu juzi kamtambulisha msanii hapa. Lakini msanii tayari star, aliona vision yake kabla hajajiona yeye kama vision yake. Kilimanjaro wasanii wengi wanatoka Kilimanjaro kuja Dar na kuwa mastar. Hakujawahi kutoka msanii wa Kilimanjaro kama Kilimanjaro akawa star kama Kilimanjaro akaitikisa Dar. Naamini na huyu binti. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni Muislamu, japo Mungu wetu ni mmoja. Naamini kupitia huyu binti kulingana na vitu ambavyo vishatokea. Na pia kuna director ambaye pia ni mkubwa na pia nimeona vision yake, ila ameshindwa kunisumbua. Na nilimwambia nisumbue tukiwa mbele ya wasanii wenzangu wakubwa, madirector zangu wakubwa. Kwa na enjoy kuwepo Moshi ni furaha. Sio kila siku namzungumzia Harmonize, Harmonize, ila katika kumsupport Mama Samia, mama yetu, Mama Kizimkazi tunamuita sisi watu wa Dar, Mama Kizimkazi, Mama Loyotua.
Yeah.
Tuko hapa.
Sawa, unazungumziaje mambo ambayo ameyasema Niva kuhusiana na wewe kama msanii, the best actress kwa mkoa wa Kilimanjaro? Umeyapokea vipi wewe?
Kwa kweli, kwa majina naitwa Rosio Namale, ni msanii wa ambaye natokea hapa Moshi Kilimanjaro, lakini pia ni mshindi wa tuzo ya msanii bora Kilimanjaro.
Majina yako kwanza.
Nayapokea maneno ambayo ameongea kakangu Niva. God bless you my brother. Na tegemea kufanya kazi na wewe, lakini pia watu wengi na wasanii wa Kilimanjaro, hata jamii pia wanajua true story ya maisha yangu, na nilitangaza kwamba naandaa tamthilia nitacheza na Niva.
Wow.
Nitaandaa tamthilia ambayo itakuwa ni moto kuanzia nilivyokuwa gerezani mpaka nilivyotoka maisha uraiani. Leo nimefungua taasisi ya Tanzania Ex-Prisoner Foundation na mimi ni ndo mkurugenzi wa taasisi hiyo. I'm proud for you my brother, nimefahamiana na wewe, nimekutana na wewe. I promise kwenye hiyo tamthilia nakukaribisha. Karibu sana.
Ya, shukrani sana Niva, lakini kwa kumalizia uzinduzi huu, vitu kama hivi vikitokea, je, vinakuwa vinaipa thamani sanaa? Kwa mawazo yako wewe unazungumzia vipi hili?
Kitaifa, bodi ya filamu, Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, ofisi ya Mheshimiwa Rais inajua ujio wa industry iko Moshi. Tuliokuja hapa ni wasanii wakubwa sana na tumeajiriwa katika tamthilia kubwa sana. Kwa hadi mabosi zetu wanajua kwamba sisi tuko Moshi. It means ni tukio kubwa sana kitaifa. Hadi mama anajua, kama waziri wa sanaa, tamaduni na michezo anajua na naibu wake anajua. It means maana sisi tuko hapa, tuko na happy, tuko na amani, tuko na ulinzi tosha na tuko wengi. Na umeona kama vile umeona Tesa, Mzee Mogo Mchungu ambaye ni legend, wasanii wakubwa kibao, umeona kina Beni Kinyaia, umeona kina Mogo nani, mzee nani huyu, mzee nani yule mzee
Mzee Chilo yupo, Mzee Hamza Kambi.
Chilo ambaye jimbo la dhahabu enzi hizo 2006. Of course kwa tasnia iko Moshi. Japo tumeitwa Arusha, japo wengine tumeitwa akina Blaza K Mwanza huko, ila mimi binafsi kwa wengine wakienda waende. Mimi am back to Dar. Kuna mafuriko kule jamani, kuna ndugu zangu wanapotea kule. Lazima niseme kweli, kidogo mimi na ndugu zangu wanapotea kule. Kwa of course kuhusu BBA nampa pongezi na mimi pia nakusupport kwa 100%.
Ya, pongezi tumezipokea. Vipi sasa, uko tayari kwa ajili ya collaboration kati ya wasanii wa Kilimanjaro na wasanii na wewe pia pamoja na wasanii wa Dar?
Walitupokea mwaka jana kwenye tuzo, wakatupeleka Kilimanjaro, na tulienda hadi Arusha. Tunawaheshimu wasanii wa Moshi na wao pia tunatamani waje Dar tulipe zile fadhila. Umeelewa eh? Wao wanatamani kuwa kama sisi, sisi tunatamani kuwa kama wao, ili tuwe wao wao, sisi sisi. Kipindi wanatamani kuwa kama sisi, sisi tunatamani kuwa kama wao. Tupendane, maisha ni kupendana. Leo ni leo, maisha ni sasa, maisha ni sasa hivi. Ya baada yako hujui. Tumefika sawa Moshi. Tukifika Dar es Salaam safari ni ndefu. Mna wakati tutafika salama. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mungu. Kwa mimi nawaombea wasanii wa Moshi wote na mabingwa wote wa Moshi, pambaneni, shikilianeni, acheni majungu. Haya mambo watu wanatoka Dar kuja kufanya huko afu nyie mgee samani, ningeweza kutukana ingekuwa Kinondoni. Imeisha hiyo. Mimi simalizi. Na Jumapili tarehe 20 tunampokea Konde na tuzo zake 3. Tunakula supu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Kama Yanga vile mfunga Simba, tukala supu na mvua inanyesha.
Shukrani sana Niva Super Mario.
We Simba we.
Wami Yanga damdamu wewe.
Basi we Diamond.
Oi, sana bado na hili Moshi FM Online. Asante sana Niva Super Mario.
Usifunge. Tunampokea Harmonize tarehe 20 saa 6 pale airport, msafara kuanzia pale Konde Gang, na tunakula supu, tumechukua tuzo 3 Marekani.